Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nisikie kelele nyingi kabisa, sema amen. Piga tena kelele za shangwe, haleluya. Mwambie jirani yako tunaongelea hatua. Sema tunaongelea hatua. Mchana leo tunaongelea hatua. Kila mafanikio yana hatua. Andika. Kila mafanikio yana hatua, yao ya kiroho, yao ya kimwili, yana hatua zake. Ukichengana na hatua, maana yake huwezi kuyafikia. Haleluya. Kila hatua ina maana yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku nikaambia, na mimi jamani, mbuzi ameenda, mwingine tena amekufa jana. Aya, mama mchungaji anasema sasa tafuta mteja ukauze kabla hajafa. Nikasema hamna, siwezi kuuza kilichougua. Lakini hakujua Mungu tayari alikuwa ameshanisemesha kwamba kwa nini vinakwenda. Haleluya.
Amen.
Kwa sikuwa na mashaka. Ile ni hatua, sema ni hatua. Unapopitia mazuri nayo ni nini? Unapofika kwenye magumu nayo ni nini? Ila kila hatua ina maana yake. Na kwa nini watu wanafika mahali wanachemka? Kwa nini watu wanafika mahali wanashindwa kusonga mbele? Ni kwa sababu hawaelewi hatua aliyofikia. Kuna hatua namba 1, kuna hatua namba 2 mpaka namba 7. Haleluya.
Amen.
Namba 7 ni top top. Sasa zile hatua ni lazima uzipitie. Tuko pamoja?
Amen.
Ni lazima uzipitie. Hatua za mafanikio yoyote ni muhimu uzipitie. Soma kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Kuonyeshe kitu hapa. Haleluya. Inawezekana nisisome tena kitabu kingine, utasoma mwenyewe huko pengine. Lakini ni kwamba mafanikio yoyote yana hatua na kila hatua ina maana yake. Unapomaliza chuo kikuu, muda mwingine unaenda halmashauri kujitolea, lakini wanaokutazama wanajua umeajiriwa. Sijui unanielewa vizuri? Kumbe unafanyaje? Unajitolea na hakuna unachokipokea. Sometimes unaenda kwenye mashule ya sekondari kujitolea kama mwalimu wa kufanyaje? Wa kujitolea. Watu wanajua ni mwalimu na wanakutana nao na wanakuita mwalimu. Wanajua umeajiriwa na usipomsaidia anasema mtu huyu ananinyima kwa sababu ye anajisikia. Kumbe maskini ya Mungu unajitolea. Haleluya.
Amen.
Ile nayo ni nini? Ni hatua. Utofauti wa mtu anayejitolea na ambaye hajitolei, anayejitolea hawezi kusahau aliyofundishwa na ni rahisi kupata kazi, maana yeye sifa ya kwanza anapata taarifa ya kazi ya ajira zilizotangazwa mapema kabla ya wengine. Lakini wakimwangalia wanamuona yuko kwenye mfumo wa kujitolea, wanajua kwamba huyo mtu ana uzoefu. Haleluya.
Amen.
Ndivyo na injili ilivyo. Kuna wakati unakuwa unajitolea tu mbele za Mungu. Amen. Unafanyaje? Kuna hatua nyingine inafikia, ni hatua ya kutambulishwa. Hapo ndio kuna kazi. Hatua ya kutambulishwa, unaweza ukatambulishwa kwa mabaya, Mungu akiruhusu. Unaweza ukatambulishwa kwa mazuri, vile atakavyojisikia kulingana na assignment aliyoiweka juu yako. Yani nini assignment? Nini? Kusudi. Kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Ile assignment ndio inasababisha hatua yako itakuwaje. Na katika maisha ya kawaida binadamu tunapotembea, kila mmoja na hatua zake, si ndio?
Amen.
Wengine wanapiga, kwa wale ambao tunafanya vibarua vya kupalilia, mwingine anapima kama vile hajui kwamba ni binadamu. Hizo ni hatua. Akipiga 3 unaweza kupiga 10 ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndivyo ilivyo na shetani na kupitisha mahali. Yaani kwa mama Pendo ni hapo.
Lakini unashangaa kuna mwingine anaenda moja kwa moja mpaka pale, ila wewe ambaye assignment yako juu ya Mungu ni kubwa, unaenda pale unapelekwa huku kwa mzee Chande, ukageuzwe hivi, uende tena hivi, ya unakatishwa ovyo ovyo. Kwa nini? Ulicho nacho ni kikubwa, hakihitaji hatua za hapa hivi. Zinahitaji hatua ambazo zimekamilika. Ukipima hivi, ukija kurudia ni pale pale. Tunaelewana? Yaani zisipishane. Hapo ndipo unaweza kufikia yale mafanikio. Soma mahali pale.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza panasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Naam. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
alirudi kutoka Yordani,
alirudi kutoka Yordani
akaongozwa na Roho
akaongozwa na Roho wapi?
muda wa siku 40 nyikani,
Muda wa siku 40 nyikani. Ili iweje?
akijaribiwa na Ibilisi.
Ili akafanyeje jamani? Atukiishia hapo. Mungu libariki neno lake, tuseme amen.
Amen.
Yesu huyu tunamwongelea ni Mungu sasa, mnanielewa?
Amen.
Yesu lakini ametuambia tujifunze kwake. Yesu anatoka Yordan kubatizwa na nabii mtume Yohana Mbatizaji. Mwingine nisema wewe inakuwaje uitwe Mwebrania? Kwamba Yesu alikubadilisha uitwe Mwebrania. Kwani Yohana Mbatizaji ndio baba yake? Baba yake aliitwa nani? Baba yake na Yohana Mbatizaji aliitwa nani? Mzee alikuwa kuhani huyo, aliitwa nani? Elikana. Elikana Agano la Kale mzee.
Zakaria, Zakaria, Zakaria,
Aliitwa Zakaria. Lakini hakuna mahali Yohana ametambulishwa Yohana nani?
Zakaria.
Anaitwa Yohana Mbatizaji. Haleluya. Haleluya. Yule anaitwa Yohana Mbatizaji. Kalunga kabila lake ni Mwebrania, sema na mimi. Hey, inawezekana na ndivyo ilivyo. Mwingine juzi anasema kwamba oh, watu wengine wanatembea na mabodyguard. Mungu gani unakuwa na bodyguard? Nikuulize swali. Kwani Yesu hakuwa na bodyguard? Eti.
Alikuwa nao.
Wale walikuwa ni wanafunzi mitume, sawa, ndivyo unavyowaita wewe. Lakini wale mitume walikuwa ndio bodyguard wa nani? Walikuwa wakipita unapiga au ukisogea, ukitaka kujua alifanyweje yule jamaa yule askari sikio, utakatwa hujui mafunzo. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anatoka Yordan kubatizwa. Alipobatizwa wote tunajua Roho wa Mungu alishuka kwa umbo la njiwa akajazwa. Sio kwamba alikuwa hajajazwa. Sasa sikiliza kitu kilichopo hapo kati ya Yohana na Yesu. Yesu alimjaza Yohana Roho Mtakatifu akiwa tumboni na Yohana akiwa tumboni. Elizabeti na Mariamu walipokutana, yule alijazwa. Manake kulikuwa assignment kati ya Yohana na Yesu, kulikuwepo kusudi. Sasa huyu amejazwa. Alipotoka Yordan, Biblia inasema akaongozwa na Roho, sio na shetani. Umenielewa vizuri?
Amen.
Akapelekwa nyikani. Haleluya.
Amen.
Tunaposema nyikani maana yake nini? Alafu tuilete kwenye tafsiri ya kiroho, tuilete kwenye tafsiri ya kawaida. Akaongozwa nyikani kufanyeje?
Kujaribiwa.
Ili akajaribiwe. Nyikani, nyika hakuna hata miti ambayo inaweza ikarefuka. Unanielewa?
Amen.
Hakuna hata miti ambayo inaweza kufanyaje?
Ikarefuka.
Ni peupe. Sehemu ya nyika hakuna kitu kinaweza kupatikana chochote. Ile ni hatua ya kuiendea kazi iliyopo mbele yake. Sio kuhubiri tu, kazi ya kubeba msalaba, kazi ya kuitii mauti. Ilikuwa si jambo la kawaida. Yesu amebeba kusudi la ulimwengu huu kuokolewa. Ili afanikiwe, kuna mahali natakiwa apitishwe, kuna hatua natakiwa azifuate. Hatua ya kwanza, alinusurika kufa wakati anazaliwa. Herode akatangaza wauawe watoto wote waliozaliwa kipindi hiko. Mungu anamwambia Yusufu, mpeleke mwanao wapi? Misri.
Maana Herode anataka kumuua. Utarudi nitakapokuambia. Bado naongozwa kwenda nyikani. Huyu unachukulia, napoongea habari hizi unachukulia maisha yako toka utotoni. Tunaposema nyika kwa maisha ya kileo, ni mahali ambapo unafikia ukitazama kwenye ulimwengu wa roho hakuna wa kukupa msaada.
Amen.
Kila ukitazama huku hayupo mtu, hata yule ambaye ulizania anaweza kuwa na mimi karibu anakaa mbali kama hakujui. Lakini uzuri wa Yesu ndani yake alikuwepo Roho Mtakatifu alimuongoza, na wewe Roho wa Mungu akae ndani yako. Unapofikia hiyo hatua unajua nipo kwenye hatua hii.
Amen.
Hatua ya kukuimarisha hahitaji mtu mwingine wa msaada, ni Mungu peke yake. Kwa hatua ya kuimarishwa kiroho lazima uwe nyikani. Haleluya, haleluya. Kila unachokifanya hakiendi. Ukianzisha biashara haiendi. Kuomba unaomba ndio, kutabiri umetabiriwa ndio. Mwingine anasema mbona nilitabiriwa nitapata gari, mbona silioni? Ulioni kwa sababu hujui hatua ulionayo. Ni hatua ipi ambapo umefikia, na hiyo hatua ina maana gani? Hatua ya kuimarishwa na kukua kiroho na imani kuongezeka haihitaji msaada wa mtu yeyote, ni Mungu peke yake. Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu ndiye ataimarisha hatua yako, iwe ni huduma, iwe ni nini. Nimekwambia hivi, ukiwa unaimarisha utashangaa, unaenda mahali unahubiri na vitu vinatokea, watu wanapokea uzima, lakini ukitaka kuondoka unapewa matikiti mawili, parachichi moja, migomba ya ndizi, migomba nini ile mikungu ya ndizi inajaa mifuko miwili, nauli huna. Na mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Mchungaji Michael Dar.